Habari zilizotufikia hivi leo zinaeleza kuwa Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa amelazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili baada ya kufanyiwa upasuaji wa tumbo. Taarifa kutoka kwa familia hiyo zinaeleza kuwa kiongozi huyo amelazwa katika hospitali hiyo kwa karibu wiki nzima baada ya kufanyiwa upasuaji. Akizungumza leo Ijumaa Januari 28 na Mwananchi, mbunge wa jimbo la Monduli Frederick Lowassa ambaye ni mtoto wa Lowassa amesema baba yake alilazwa katika hospitali hiyo akipatiwa matibabu ya tumbo. Frederick amesema anaomba Watanzania waendelee kumwombea ili afya yake izidi kuimarika. Katika hatua nyingine, uongozi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili umethibitisha kulazwa kwa Lowassa pamoja na aliyekuwa mbunge wa zamani wa Mikumi Joseph Haule maarufu kwa jina la Professor Jay. Hayo yameelezwa leo na msemaji wa hospitali hiyo Aminiel Elgaisha alipozungumza na Mwananchi.
Ni kweli tunaye Mheshimiwa Edward Lowassa, waziri mkuu wa zamani ambaye tulimpokea tarehe 14 mwezi wa kwanza, amelazwa hapa hospitalini na anaendelea na matibabu. Halikadhalika tunaye mbunge wa zamani wa jimbo la Mikumi Bwana Joseph Haule ambaye pia amelazwa hapa, tulimpokea mapema wiki hii na yeye pia anaendelea na matibabu hapa hospitalini. Kwa hiyo kwa sasa hii ndio taarifa ambayo naweza kutoa kwa viongozi hao wawili kutoka hospitali ya Taifa Muhimbili ambao wamelazwa mwezi huu.
Elgaisha amesema kuwa wawili hao ambao wote wapo katika chumba cha uangalizi maalum yani ICU wakiendelea kupatiwa matibabu walipokelewa kwa nyakati tofauti, ambapo Lowassa alipokelewa Januari 14 huku Professor Jay akipokelewa mwanzoni mwa wiki hii. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya updates mbalimbali. Na niliyekusomea taarifa hii ni mimi Anna Potnas.